Tulikaa pamoja na wale viongozi wa idara nyingine ya serikali, tukakutana na waziri, tukakutana na MD. Serikali haifai kubishana hivyo na kuweka takataka mbele ya wananchi. That one I am very sorry about. It is not how we operate. It is not how we behave as Nairobi County. Jana tumeenda huko, tumewasafishia, tumeweka fumigation, hata maua tutawapandia ili uhusiano. Unajua kama tunakudai na unanidai, tunamaliza kwa meza, si ndio? Sio mbele ya wananchi. On that one, unajua mtu akifanya jambo ambalo ni kosa, ni mzuri aombe msamaha. Hata ingawa sio mimi nilikuwa naendesha hiyo lori ama nilikuwa hapo, lakini kama kiongozi wa Nairobi niko na wafanyikazi wengi kama hii kanisa, watu kama 20,000. Unajua huko mmoja wao anaweza kuwa ni Mogoroki, si ndio? Anaweza amua tu afanye kitu vibaya, but I must take responsibility na with a very very contrite spirit nasema poleni kwa Kenya, poleni watu wa Nairobi na poleni wenzetu wa idara hizo, na tuende mbele pamoja. So msifikiri ati pia nyinyi mtanyanyaswa hapa, hamwezi. Hii ni kanisa ya president na kanisa ya governor. So that approval wiki hii situmani mimi mwenyewe kwa hii mikono, mimi mwenyewe nitapeana approval ya kanisa letu myself. So mtaniambia ile siku mnaitaka. Kama ni kesho, kesho. Kama ni Tuesday, kesho ama Tuesday? Kesho. Itoke kesho. Unajua wanafanyanga mkutano Thursday, but naweza fanya wafanye kesho. Si ndio hiyo? Ili tushukuru Mungu. Unajua ukiwa na ni mzuri kufuata sheria. Unajua sheria zimetengenezwa ili zitusaidie kama wananchi. Unaweza pata kuna kitu engineer wetu wataona labda hapa ungebadilisha hivi ama architect nitawaharakisha. But hiyo approval itatoka ili muweke kibao hapo, muweke approval number, muweke ile ya NEMA, muweke ile yote ziwe hapo. Ndo rais akituita tunywe chai. Unajua 1.2 billion sio pesa inaokotwa hivi hivi tu. Hapana. Hiyo yeye anajua. Anajua wale watu wako na nguvu ya kuwaita. Mimi nisikose hapo. Mimi nitakuwa hapo na nitatoa mchango wangu. Kwanza yule msichana ambaye amefanya shairi, yule Young Fortunate, ako wapi? Huyu msichana amefanya jambo la maana sana. Hiyo shairi, come, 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 come my dear. Hata rais amemhug mpaka akambeba. Wacha mimi nimpatie zawadi. Si ndio hiyo? Mungu akubariki. Hiyo ni zawadi yangu kwake. Hiyo anajua vile atafanya na mamake ako wapi? Ama dad? Wagawie kidogo, sio wote. Ingine JK, unaweza rushwa. Unajua shida ya hii shamba ilianza zamani sana. Na kitabu cha Esther 4:1 na 4. Esther anaambiwa, it is for a time like this that you got to that royal position. Your Excellency, it is for a time like this that you are the president of Kenya that has enabled us to get that title deed of that land. Na labda hapo awali mlikuwa mnaona mbona haifanyiki. God has his time. Inasema he who began a good work will be faithful to complete it in Christ Jesus. Hiyo kanisa itajengwa, tutajenga pamoja na tutashirikiana. Jambo la tatu nikienda kumalizia, kwa sababu nilisema sitaki kusema mambo mengi sana. Your Excellency, hapa kwa hii kanisa kuna watoto 20 ambao tunawasomesha kama county government. Wale 20 ni wale ambao wanapata scholarship, wanalipiwa form 1 mpaka form 4. Nilituma chief officer wangu ambaye anaitwa Tony, alikuja, si alizileta zile scholarship. Your Excellency, sasa tumekatazwa kama county kusupport watoto. Katika Nairobi County ninasomesha watoto 119,000 kwa bursary na 5,100 kwa scholarship. Watoto 5,100 wanapata scholarship ya miaka 4, watoto 119,000, 119,000, every ward 1,400 every term. Hawa watoto wakikosa hiyo bursary ama scholarship Hawana mahali pa kwenda. Hata hawa wabunge watakuambia tukiwachia presha yote ya bursary na scholarship kwa ma MPs hawatawezana nayo. Watu wetu wengi sana Nairobi wanaumia. Ni kweli ama ni uongo? Si ni kweli? So Rais, tuliona control of budget alisema tuache kufanya hivyo bila framework. Tumesema lazima kuwe na framework kwa sababu hata Nairobi watoto wetu wanakula. Hapa ulizindua jikoni juzi, last year but one, 316,000 children kila siku wanakula kwa shilingi 5 peke yake, kwa sababu tunajua kuna wazazi ambao kupata hata hiyo shilingi 5 ni ngumu. Tafadhali utusaidie tuweze kusaidia wananchi wa Nairobi. Muongeleshe tu control of budget, mwambie just let it is not a function of education that we are undertaking, it is social support, because the function of education ni kufunza, kuset curriculum, kujenga shule. That is not what we're doing. We're just giving social support kwa wale ambao hawajiwezi kabisa waweze kusomesha watoto wao. Na najua hiyo ni jambo iko na baraka. Tafadhali utusaidie hapo. Jambo lingine vile mheshimiwa amesema, na najua baada hii wewe ukicheza piano mimi nitacheza gitaa kwa hiyo wimbo, afu rais akuje. Mimi nawaomba watu wangu wa Jesus Winner, mimi ni gavana wenu, si ndio? Niko na mahospitali zaidi ya 125. Najua ile changamoto ambayo iko katika sekta ya afya. Si zamani mlikuwa mnasikia kila siku wanalia Mama Lucy yo, Mbagathi yo, sijui Pumwani yo, siku hizi imetulia. Mimi nawaomba Social Health Assurance, SHA, mujiandikishe kwa SHA, itatusaidia kuwapatia huduma zaidi. Kwa kila mtu ambaye atajiandikisha kwa hospitali aseme ni hii, kama county napata pesa, whether utakuja ama utakuja ile insurance, ili wale ambao hawajiwezi kabisa wataweza kusaidika. Jameni, tafadhali kila mtu atoe simu yake. Nataka kuwaandikisha leo mimi mwenyewe. Toa simu yako. Kuna wale hawajajiandikisha. Wangapi wamejiandikisha? Are you sure? Wangapi hawajajiandikisha? Star 147 hash. Umesikia? Star 147 hash. Utajieleza pole pole, step by step, it is easy. Isiwe unapiga kitu ambayo mwenyewe haujajiandikisha na hauko kwa hiyo system. Na itatusaidia kabisa. Kweli hapa kuna nguvu. Hii ni nyumba ambayo tutazidi kuja zaidi na zaidi. Na rais, tunakuambia, mimi nimesikia wa MCA wa ODM, MCA wa UDA, wabunge wa ODM, wabunge wa UDA. Baba alirudi kutoka Addis akasema anaenda kuconsult watu wake, amefanya mikutano yake. Wewe Your Excellency, pia sisi wewe ndo baba yetu, sisi ambao tuko UDA. Vile utatuambia sisi tuko hapo. We are there to follow your guidance on the route that you want us to take. Mungu awabariki sana na wapenda, tafadhali mjisajili. Tuonane nikiwaletea approval ya kanisa letu hii ya Jesus Winner. Asanteni. Kimbilia gitaa, lakini jukumu langu kubwa saa hizi, Rais, utangoja wimbo ishike kwanza, alafu tutakukaribisha. Wacha nifundishe ile key ile anatumia, nipate key. Nikishapata key tutakaribisha rais wetu. Sisi tunampenda?
Yes.
Wangapi wanampenda? Asanteni sana.
Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu